Kitabu kile cha Kutoka sura ya 23 mstari mmoja tu wa 16, na kama unaandika basi utaandika kuanzia mstari wa 13, no, kuanzia mstari wa 14, lakini mimi nasoma mstari mmoja kwa ajili ya kile ambacho Mungu anataka kutusemesha leo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 16 ni mazungumzo na maelekezo ya Mungu kwa watu hawa wa Agano la Kale. Anawaambia tena, sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Galatians chapter 6 verses 7. Wagalatia 6 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Hebu tuanze kama viko ubaoni, tusome wote kanisa. Wewe unayetafuta kwenye Biblia, tumeshaweka kwenye TV. Kanisa letu lina TV. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usitafute tena kwenye yaliyomo kutafuta Wagalatia iko wapi. Haya, tusome. 1 2 3 twende. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hebu badilisha hii sentensi kuwa jirani yako. Yaani wewe unamwambia jirani yako. Utamwambiaje? Tusome wote. Amwambie tena, subiri, mwambie hivi, usidanganyike, Mungu hadhihaki, kwa kuwa chochote utakachopanda. Maana usimwambie apandacho mtu, si unamwambia mwambie chochote utakachopanda ndicho utakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Bwana. Mwimbaji mmoja akasema, neno lako Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba umeniponya. Rudia tena, neno lako, neno lako Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba umeniponya. Amen. Mungu akuponye kwa neno lake. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa fursa ya kuingia nyumbani mwake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ofisi ya usharika na mchungaji wetu kiongozi mkuu wa jimbo pamoja na wazee kwa kuendelea kunipa nafasi tena ya pili katika juma hili niweze kusema juu ya jambo hili muhimu kwenye majira ya kanisa. Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo letu la majira haya. Kama ambavyo nilikuambia Jumapili iliyopita, sikuja kukuhamasisha utoe hiyo sadaka. Mimi sio MC mhamasishaji. Mimi ni mwalimu. Nimekuja kukufundisha ili upate maarifa. Amen. Na kama ambavyo nilizungumza, nitoe revision fupi kabisa. Wiki iliyopita ni kama tulizungumza mambo matatu kwa haraka. Tulikuwa tunaangalia uhusiano uliopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya kwenye eneo la sadaka hii mnayoiita sadaka ya mavuno. Tukasema sadaka hii katika Agano la Kale walitoa kwa maelekezo ya kisheria.
Ya sheria. Na hata hapa tulipokuwa tunasoma hicho kitabu cha Kutoka, utaona maelekezo yake yalikuwa yako kisheria zaidi. Yaani nafikiria kama tungekuwa ndio wakati huu tunaenda kwa sheria hii, nafikiri watu wengi sana wangeshindwa. Kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi, muda ni mchache. Hebu tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni sheria. Alafu angalia utaratibu ulivyokuwa. Anasema unaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Mikate isiyotiwa chachu maana yake ni kama ile mikate ambayo tunakula hapa wakati wa chakula cha Bwana. Haina nini? Ha? Hamira mnasema eh? Hivyo hivyo ni mikate. Kwa hiyo kulikuwa kuna utaratibu. Tule nini kwenye hiki kipindi, alafu kwa siku ngapi? Ilikuwa ni sherehe ambayo imetengenezwa katika siku. Anasema hiyo siku ya mikate isiyotiwa chachu utakula hiyo mikate isiyotiwa chachu siku 7. Yaani tunaanza leo kula mikate, yani hamna kula sausage wala sambusa wala vitumbua. Sawa, kuanzia leo mpaka Jumapili ijayo tunakula mikate isiyotiwa chachu. Vitu vingi. Mwezi ule unaitwa mwezi wa Abibu, mwezi ambao Mungu aliwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani, unaitwa mwezi wa Abibu, ndivyo waliokuwa wanauita. Wenzetu kule wakapata jina la mtu anaitwa Habibu, aliyetoka au wakati wa kutoka. Lakini hii ilikuwa ni sheria, namna ya kula. Anasema hakuna atakayeonekana mikono mitupu, kila mtu ashike vitu. Alafu mstari wa 16 ambao tumeusoma anayezungumzia sasa ile siku, kile ambacho tunakuja kukitoa, kile tulichokitaabikia kwa mwaka mzima. Kwa hiyo nikasema Agano la Kale wenzetu walitoa kwa sheria na taratibu za sheria za wakati ule. Katika Agano Jipya wote tunaunganishwa kwa kitu kimoja kinaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano Jipya tunaunganishwa kwa nini? Kwa imani. Kwa nini kwa imani? Kwa sababu tukisema kutoa kwa utaratibu na sheria, Mungu aliamua iondoe hiyo sheria. Zamani zile ilikuwa leo umchukue mtoto wako wa kwanza, mama mletele, unamleta Priska hapa mbele na watu wengine unamtoa mtoto wa kwanza unamleta, ndio limbuko, sadaka, tunamchinja. Ilikuwa ni sadaka hiyo. Lakini Yesu akaja kufuta hiyo habari. Maandiko yanasema Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Na hata Yesu alipotolewa, alitolewa kama limbuko. Biblia inasema Yesu ni limbuko kwa watu waliolala na walio hai. Yeye ni limbuko la wote. Na Yesu alikuwa ni bora kuliko watoto wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipotolewa ikaua sheria, ikaleta imani. Sasa sisi kwa utaratibu wa agano hili tunatoa kwa nini? Kwa imani. Imani ipi? Imani ya urithi wa ahadi. Ahadi ipi? Aliyoahidiwa Ibrahim. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29, kama ninyi ni wa Kristo, kama ninyi ni wa Kristo ni warithi sawasawa wa ahadi. Warithi sawasawa wa ahadi. Ahadi yoyote, pamoja na kwamba uko titled au unastahili kuipata hiyo ahadi, lakini ili uipate ile ahadi kuna vya kufanya. Hello? Mungu anatoa bure, lakini anasema ombeni nanyi mtapewa. You have to pray. Sawa? Mungu anaponya, lakini tuliomba akamponya. Binti mmoja kule Dar es Salaam alianguka na bodaboda akapasuka kabisa kichwa pa. Na wakaenda hospitalini, wakasema, madaktari wakasema, huu ubongo jinsi ulivyo twist. Kati ya kesi ngumu sana za kidaktari ni ubongo. Ubongo ndio unatoaga mahesabu kama huyu mtu yuko hai au amekufa. Kwa yule binti waliona kwamba haiwezekani tena kwa taaluma yao ya kidaktari. Kwa mimi nikapata neema ya kwenda kule hospitalini. Siku moja nikaenda na mke wangu. Sasa utaratibu wa pale Moi kuingia ICU ni shida. Lazima wanaingia labda mtu mmoja kwa muda, wale wanaoenda hospitalini wanajua. Lakini nikamwambia Mungu, kama umenipa kitu cha kumsaidia huyu binti, basi utanitengenezea utaratibu wa mimi kufika.
Simjui yoyote, lakini nitafika tu. Kwa nikaenda, nilipofika mlangoni, niko kwa walinzi pale, wanauliza wewe ni nani? Mimi sina jibu kama Yesu, kwani mimi nani? Akaja mama mmoja, nesi wa zamu. Hey, mtumishi uko hapa? Kuna nani? We askari, hebu mwache huyu mtumishi, njoo na mke wako twende. Tukapelekwa hao. Tulipofika ICU, yule nesi mkuu wa ICU, mtumishi, nimekufuatilia jana mtumishi, umenibariki lile neno, njoo kwanza tuombe kabla ya mgonjwa wako. Nikasema ehe, vimeeleweka, hebu tupungiane. Ile ilinipa ishara kwamba huyu dogo atapona. Ni mdogo, ni mtoto kabisa wa mdogo wangu, mtoto wa mjomba, ni mke wa mjomba wa mtoto wa mjomba wangu kabisa. Nikaenda pale ICU nikamwangalia yule binti mpare anaitwa Nangejwa. Nikamwangalia, nikamwambia tushikane mikono, tumwambie Mungu, tumshukuru Mungu. Nikamkumbusha Mungu. Nikamwambia Mungu, kati ya sadaka ambazo huwa tunatoaga miaka na miaka, tunatoaga sadaka ya mavuno. Na hii sadaka ya mavuno ulimwambia mtu mmoja mpumbavu, wewe usiku wa leo wanaitaka roho yako. Kama huyu binti kuna siku moja aliwahi kutoa sadaka ya namna hii, basi mkumbuke kwenye hichi kitanda. Sina maelezo ya kutosha mengi, lakini juzi nimeongea na yule binti kwenye video call akiwa mzima kabisa, amepona. Madaktari wenyewe wanajiuliza, ha, imekuwaje hii kesi? Tulitegemea India wapi, lakini Mungu alimponya. Nilimkumbusha Mungu lile neno la Kutoka, lile neno la Luka. Na hapa ndipo ninapoanzia leo. Faida mojawapo ya sadaka ya wakati wa mavuno, faida mojawapo ya sadaka ya wakati wa mavuno ni kutunza uhai na uzima. Kile kitabu cha Luka, maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 16 mpaka wa 21, inazungumza Mungu anamshangaa huyu mtu ambaye amevuna, anafikiri juu ya kujirisha na kupumzika. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Kuna uhusiano mkubwa kati ya sadaka ya majira ya mwisho wa mwaka na roho yako. Halo, Bwana asifiwe. Wale ambao hawakuwepo wiki iliyopita, na leo nimeona kuna sura nyingi sana zimekuja mpya mpya, hazikuwepo wiki iliyopita, ila sijaona wakisimama kama wageni. Karudia kwenye YouTube ya wiki iliyopita, nilifundisha kidogo hapo. Lakini nataka kusema nini? Uhusiano uliopo kati ya sadaka ya majira ya mwisho na uzima na uhai. Imeandikwa kwenye Agano Jipya, sio Agano la Kale, Agano Jipya. Anahusisha juu ya mtu anayevuna na uhai wake, kwamba wakati wewe unafikiri ule unywe nafsi yako ifurahi, Mungu hawazi hivyo wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno Mungu anawaza kuitunza roho yako. Ndio maana anamwambia mpumbavu. Kuna tofauti kati ya mpumbavu na mjinga. Mpumbavu ni mtu ambaye anajua cha kufanya ila hafanyi. Mjinga hatumlaumu sana, tunamsaidia kumfundisha. Majira ya mwisho wa mwaka nilifundisha nikasema majira yetu yamegawanyika. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kutunza na kuna majira ya kuvuna. Majira ya kuvuna, kuna mapambano katika ulimwengu wa roho kati ya kuishi au kufa. Umewahi kusikia mtu anasema, jamani, juzi tu alikuwa kwenye kipaimara cha mwanaye, jamani leo ameanguka amekufa. Wakati wa kuvuna ni wakati wa furaha. Wakati wa mwisho ni wakati wa furaha. Wakati wa furaha huwa tunakuaga tumerelax. Wakati wa furaha huwa tunasahau kuomba. Wakati wa furaha adui anataka kuja kuharibu furaha. Wakati wa mwisho wa mwaka adui anataka kuja kuharibu mwisho wa mwaka. Mara ngapi tunapata misiba ya mwisho wa mwaka? Wakati wa kuvuna, Mungu anauangalia huu wakati wa kuvuna huu, anautazama huu wakati wa kuvuna, sio kwa staili ya Agano la Kale, kwa maana ya umevuna nini. Maana ukizungumza hiyo, wengine hatujalima mashamba, wengine hatujafuga, unaweza ukasema sina kitu, lakini leo nitakuonyesha nini unatakiwa kutoa. Lakini ndani yako furaha iliyoje Ya kufika mwisho wa mwaka, mwezi wa 10. Furaha iliyoje! Katika hichi kipindi cha mwisho wa mwaka hiki kuna namna ya kuitetea furaha yako. Na namna ya kuitetea furaha yako, maandiko yanasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Mungu akifurahi, sisi tunapata nguvu. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Jumapili ijayo unakuja kuunganisha uzima ulionao na sadaka. Hatununui uzima wetu kwa sadaka, ila tunatoa kwa sababu tunajua aliye asili ya uzima wetu ni Mungu tunayemtolea. Sijasikia amina hapo. Hatununui uzima na uhai kwa kuleta sadaka, ila tunatoa sadaka tukitambua asili ya uzima na uhai wetu ni Mungu tunayemtolea. Tusije tukaonekana kuwa ni wapumbavu kwamba majira yamefika, tumeondoka. Mungu ashatufundisha kwa kila jambo kuna majira ya kwake. Majira ya mwisho wa mwaka, majira ya wakati wa kuvuna. Moja ya jambo ambalo linatakiwa lifanyike ni sadaka ambayo inaitwa mavuno. Sasa sisi kanisani tunasema sadaka ya mavuno, sadaka ya mavuno, lakini kimsingi inatakiwa iitwe malimbuko ya mavuno. Halo, haleluya, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwa kuwa msidanganyike, Mungu hafanyi nini? Kwa hiyo ukifanya isivyo unamdhihaki Mungu bila kusema mdomoni. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Naenda kwenye jambo la pili au faida ya pili. Faida ya pili ya sadaka ya wakati wa mavuno au sadaka ya majira ya mwisho ya mavuno ni sadaka inayotunza mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Ni sadaka inayotunza mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Kama umewahi kusikia sadaka mbegu, sadaka mbegu ni mindset, ni concept. Ni concept ya mkulima. Ni akili ya mkulima. Mkulima yoyote akili yake mojawapo alionayo wakati wa kuvuna, yeye huwa anatunzaga mbegu. Na maandiko yanasema kila Mungu anachokupa kuna chakula, kuna mbegu ndani yake. Kuna chakula, kuna mbegu ndani yake. Ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema yeye ampaye kupanda mbegu anampa pia na chakula. Kwa chochote unachopewa, ukipewa 100,000, mule ndani ya 100,000, kwa sababu wewe utegemei tu 100,000 kwenye maisha yako yote, unataka kupata na hela nyingine baada ya 100,000, si ndio? Utaitumia 100,000 na bado unataka pesa nyingine. Hakuna kitu kinazaliwa bila kupandwa. Kwa 100,000 lazima iwe na mbegu itakayovuna kingine. Hebu tupungiane. Mkulima yoyote, wangapi humu ndani wamewahi kulima? Nyanyua mkono. Okay, hata kama hujalima, umetokaga kwenye familia ya wenye kilimo, umeonaga watu wakilima, hebu nyoosha mkono. Okay, naona hapa sura nyingi sana. Na kimsingi wa Tanzania asilimia 95.99 ni wakulima. Ndio maana hata kama ulimi, angalia nyumbani kwako una maua mengi, ni roho tu ya ukulima hiyo inakuhanti. Kwa hiyo nenda kalime upunguze maua. Hebu tupungiane, haleluya. Upambe lakini uwe na chakula. Mkulima yoyote, haya ni mawazo yake. Akivuna mahindi anaangalia hindi lililozaa sana. Nakumbuka kule kijijini bibi alikuwa anasema mwaga mahindi hapa. Mkiamwaga pale chini yale mahindi, anakaa mwenyewe chini kwenye mkeka, anachagua. Anachukua hindi hili kubwa lililozaa halionekani hata gunzi, anaweka huko, anaweka huko, anaweka huko. Anasema haya, nendeni mkasage kukoboa, haya weka dalini. Anawaza nini? Anawaza nikija kuvuna nivune kama haya. Ni concept. Kwa concept hii humu ndani, mwaka juzi, ni mwaka juzi ndio nilikuja hapa nikafundisha kitu cha mavuno, nafikiri ni mwaka juzi ule, na mimi nikafanya mnada pale nje. Mwaka huu sitakuwepo. Mwaka juzi pale nje ndio mimi nilifanya mjadala. Mwaka juzi au mwaka gani? Sikumbuki. Mtu mmoja hapa alielewa hii concept, nikamwambia kama una mshahara, kwenye mshahara wako, kwenye mishahara yako yote na mapato yako yote ya mwaka mzima, kipi ambacho kilikufurahisha? Kipi ambacho unasema aisee, mwezi huu kwa safari hizi nimekusanya mzigo mzito? Hebu tupungiane, haleluya. Na unatamani kila mwezi upate kama hiyo. Kama ni mfanya biashara, Na hii inakutia akili mfanyabiashara. Mfanyabiashara yeyote ambaye anataka kufanikiwa lazima upige mahesabu kwa mwezi unapata shilingi ngapi, kwa wiki unapata shilingi ngapi. La sivyo utafilisika. Hiyo ni concept ya kiuchumi. Maana watu wengi ukizungumza hivi anasema mtumishi, sasa unajua mimi ninauza sijui ni kuto kujua tu ni era katika ulimwengu wa roho. Yaani tayari ni tatizo. Lazima kila mwezi ufunge mahesabu, ujue umepata faida kiasi gani na umepata kama ni hasara umepata hasara kiasi gani. Katika miezi yote mpaka leo ulipata mwezi gani faida kubwa kuliko nyingine? Hiyo ndio mbegu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hebu tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mbegu. Mtu mmoja ule mwaka juzi wa usharika huu akaenda akasema, mtumishi, mimi nafanya kama ulivyosema. Kuna mwezi huu naona salary slip yangu ni kubwa kuliko nyingine. Hela hii niliyopataga milioni ngapi? Hii ndio ninaikusanya napeleka sadaka. Na ninataka nikuondoe kwenye mawazo na fikra. Wengi mnasubiria mshahara utoke, utafute kale kafungu kako ka 10 ndio ukalete. Hayo sio mavuno, hilo ni fungu la 10. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie we are very serious. Maana kanisa nalo pia linaingia kwenye mtego wa washarika, linawekea mavuno mwishoni mwishoni mwa mwezi ili kuvizia mshahara. Lakini sio maana yake. Fungu la 10 liko pale pale kila mwezi kama unatoa fungu la 10. Lakini sadaka ya wakati wa mavuno ni special. Yule akaja akatoa, sio ilikuwa ni milioni 3, yule mama alikuja akatoa hapa. Alikuja kwenye ibada ya Morning Glory, tukaomba naye kwenye madhabahu hii. Akasema, mtumishi, hiki ndio ninachokitaka. Yule mama hata mwaka ule haukuisha, mwaka juzi alipata nafasi nyingine nafikiri ya ukurugenzi, na mshahara ukawa kama ule ambao alitoaga madhabahuni. Kwa nini? Alipanda. Sasa wewe subiri sana cheo. Cheo kinakupeleka kwenye kiwango kikubwa cha mapato. Kwa hiyo ili kuna wakati mwingine hauzuiliwi kwenda kwenye cheo, unazuiliwa kiwango cha mapato. Kwa hiyo wewe unapigwa, nipe cheo, nafasi yangu. Mungu akiangalia katika ulimwengu wa roho haustahili kupata hicho kiwango, kwa sababu hakuna mbegu ambayo inakustahilisha wewe kupata kile. So unataka cheo, panda mbegu itakayozaa cheo. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaangalia mapato. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kupanda na kuvuna. Sasa hapa ni uchaguzi wako kutokana na kiwango cha imani yako. Kila mtu na atende kama ilivyokusudia moyoni mwake. Na mimi nimekuambia moyoni mwako kwa sababu unalisikia hili neno sasa hivi moyoni mwako. Halo. Na ya tatu na ya mwisho kwa leo. Okay, tukisalia hapo hapo kwenye ya pili, swali linakuja. Kwa nini tunapanda hatuvuni? Kwa nini watu wengi wanasema, umeshawahi kusikia mtu anasema, mtumishi, mimi nimeomba sana, nimetoa sadaka sana, lakini mbona sioni matokeo? Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mimi sasa hivi hata maombi siji tena, yaani sioni faida ya maombi. Unafikiri kwa nini tunapanda na hatuvuni? Ziko sababu nyingi. Mimi ni mkulima, nimelima na nalima mpaka leo, naelewa ziko sababu nyingi za kitaalamu kwa nini watu hawavuni. Lakini sababu moja kubwa ya kutokuvuna ni kuchemka kwenye majira ya kupanda. Ni kukosea kwenye majira ya kufanya nini? Kama watu wanapanda mwezi wa 7, wewe ukipanda mwezi wa 8 umechelewa. Kwa hiyo Mungu anapofungua majira haya ya kupanda ya mavuno, anapoyafungua haya majira, ni majira ya kupanda. Nyinyi wote mnaosikia hili neno leo, Mungu amewafungulia majira ya kufanya nini? Ya kupanda. Ukikosea haya majira yakapita, usitegemee kuvuna. Na nilizungumza hata asubuhi nikasema hivi, majira ya mwisho wa mwaka yanaandaa majira ya mwanzo wa mwaka. Majira ya mwisho wa mwaka yanaandaa majira ya mwanzo wa mwaka. Mitego ya ajali, magonjwa, si moto, si nini vya Januari havitegwi Januari, vinategwa hapa mwishoni mwa mwaka. Shetani anajua kucheza na majira.
Ndio maana ukisoma kwenye Biblia kuna wakati Yesu alipita mahali mapepo yakamwambia, mbona unataka kututoa kabla ya wakati? Kwa sababu walijua kuna wakati wao wa kutolewa. Adui anajua majira. Na kuna watu hapa adui atakupiga, na ninakuombea Mungu akusaidie. Kuna watu Jumapili ijayo umepanga hauji kwa sababu ibada ya mavuno ni ndefu. Wewe umechemka. Yaani hutukomoi sisi. Sisi tutaendelea na ibada, tutashangilia, tutamshukuru Mungu, lakini wewe umejitengenezea matatizo. Angalia jirani yako usoni, mwambie nakujua wewe. Mwangalie usoni. Niliwaambia wale wa ibada ya asubuhi, nikamwambia na nyinyi mambo yenu ya kuja kwenye ibada ya haraka haraka asubuhi isiwe kila wakati, muwe mnakuja kwa emergency tu. Ibada za kwanza zile zinachosha, sio siri. Hizi ni emergency, una issue, unakuja unasali mara moja ili usikose ibada, lakini usiifanye kuwa utaratibu wako. Mungu anahitaji muda wa kutosha na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza hiki kitu? Ni cha muhimu. Mungu akitufungulia kitu kama hiki, maana yake haangalii Jumapili ya tarehe 29. Anaangalia baada ya tarehe 29 maisha yetu yanaendeleaje? Utaendeleaje baada ya tarehe 29? Kwa kuwa Mungu hadhihaki, kwa kuwa apandacho mtu hatupandi na kuvuna siku hiyo hiyo. Nyie si mnafahamu mambo ya kilimo, upandi leo ukavuna leo. Kwa hiyo sadaka tunayotoa tarehe 29, hatuvuni tarehe 29. Hatuvuni ndani ya majira ya kupanda, tunavuna ndani ya majira ya kuvuna. Kwa hiyo Mungu anatusubiria timing wakati wa kuvuna mwakani. Halo, Bwana asifiwe. Mmenielewa ninachokisema? Kwa hiyo be careful, kuwa makini sana kanisa linapotangaza majira ya mavuno. Kwanza mshukuru Mungu kwa kupewa hii fursa. Pili, jiandae vizuri. Tatu, usikimbie. Itoe ile siku kuwa sadaka kwa Mungu, kwamba Mungu, sina kitchen party, sina harusi, sina kikao cha ndugu wala marafiki. Mimi leo ni siku yako na kwenda kwenye sherehe ya mavuno. Na kwenda niko pale tena, ikiwezekana nenda kanunue na nguo mpya. Halo, tupungane. Si sikukuu. Desturi ya Waswahili sikukuu ndo tunavaga nguo mpya, si ndio sikukuu? Sasa ni sikukuu ya mavuno, kavae na nguo mpya kabisa. Siku hiyo ile nguo unayovaaga Christmas, yani ndio Jumapili ijayo unatoka nayo, piga kilemba chako kama mama Msuya pale, safi. Yani unapende, unatoka yani kwamba siku hiyo ni siku yangu, yani hii siku nakwenda kupanda. Unakuja kwa machozi, lakini wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Hutoi sadaka ya kukufurahisha sana, kwa sababu hakuna mwanadamu anapenda kutoa. Hutoi sadaka ya kufurahisha sana, unatoa sadaka kwamba sina, lakini hii milioni 1, hii milioni 2 naipeleka. Mungu ananijua kwamba sina, lakini hii naipeleka. Naipeleka nikiwa nimevaa na nguo zangu nzuri, lakini ninapanda, nina uhakika nitavuna. Na Mungu aliye mwaminifu, leo nitakuombea hapa, lazima atakuweka mpaka mwakani uje uone mavuno ya mbegu ulizozipanda. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Kama unaelewa sema amina kubwa, pigie Yesu na makofi kabisa ya ushindi. Na jambo la mwisho na la tatu, jambo la mwisho na la tatu, nini tutoe na tunapata nini tunapokitoa hiki kitu? Imeshasema malimbuko ya mavuno. Hebu sema malimbuko ya mavuno. Sema kwa sauti, malimbuko ya mavuno. Ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 3, wakati mzee Yakobo anatoa baraka kwa watoto wake, anazungumza juu ya mzaliwa wake wa kwanza aliyekuwa anaitwa Ruben. Anamwambia, wewe ni mwanangu wa kwanza, limbuko langu, lakini nguvu kwangu. Hebu sema nguvu. Sema kwa sauti, nguvu. Zaburi ya 105 mstari wa 36 inaeleza pia juu ya uhusiano uliopo kati ya malimbuko na nguvu. Hapa najibu mawili kwa sehemu moja. Mmoja, natoa nini? Jibu ni hili, unatoa limbuko. Limbuko ni nini? Limbuko ni kilicho bora zaidi. Kwa mkikaa kwenye familia kama watoto walivyonisaidia kuhubiri hapa, huyu wa yai moja na wale wa kule, sawa. Mnapoenda kutafakari kwenye Kwenye familia, moja ya neno ambalo mnatakiwa kukaa nalo kwenye mioyo yenu ni kumwambia Mungu, haya ni malimbuko, kilicho bora zaidi, cha kwanza na kilicho bora. Usisahau tulikotoka. Tunapozungumza juu ya mzaliwa wa kwanza au limbuko, hatutoi tu limbuko kisheria, tunatoa kwa imani, na kwa imani hatuangalii tu cha kwanza, kwa imani tunaangalia kilicho bora. Kilicho nini? Bora. Kwa kama ni dukani kwako, kipi ni bora? Kama umelima na una migomba, upi ni bora? Kama una ng'ombe, ni ng'ombe yupi mzuri? Kama una fedha, wale wengine ambao wana accounts za dola na T-shillings, na unaithamini kweli dola kwa sababu unajua dola inapanda, unajua dola imekuwa kama ardhi, ardhi inapanda bei na dola nayo imekuwa hivyo hivyo. Kama unaithamini sana dola, ichukue dola kwenye akaunti ilete, kwa sababu ndicho kilicho bora kwenye fedha zako. Ndio maana ya malimbuko. Mtoto wa kwanza wa Ibrahim anaitwa nani? Wote mmekosa. Mtoto wa kwanza wa Ibrahim anaitwa Ishmaeli. Wa pili anaitwa Isaka. Lakini kwa nini Mungu alimtaka Isaka sio Ishmaeli? Kwa sababu Isaka alikuwa bora kuliko Ishmaeli. Na ubora wa Isaka ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu Isaka alikuwa ni wa agano. Alitoka kwa mama na baba waliokusudiwa kupitisha mtoto huyo. Haimaanishi kwamba tunawatenga kina Ishmaeli. Katika damu ya Yesu kina Ishmaeli nao wanaunganishwa kwa imani kuwa bora. Lakini katika agano lile Mungu anatupa picha ya mwanae wa pekee Isaka kutolewa. Kwa nini Isaka? Kwa sababu ni bora. Na kwa nini Isaka? Isaka ni limbuko katika uzao wa Ibrahim. Ibrahim alikuja akaoa mke mwingine anaitwa Ketura, akazaa na watoto wengine, lakini huyu wa kwanza aliyezaliwa kwenye agano anaitwa Isaka, ilibidi apelekwe kilicho bora. Na baada ya hapo Biblia inasema sisi wa leo tumerithi agano lililo bora zaidi. Kwa nini? Kuna aliyetoa sadaka iliyo bora, na Mungu mwenyewe akamtoa mtoto wake wa pekee aliye bora. Mwangalie jirani yako, mwambie Jumapili ijayo lete kilicho bora. Mbona mwambiani? Rudia tena, mwangalie usoni, mwambie Jumapili ijayo tunataka kilicho bora. Mwambie Mungu anataka kilicho bora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunachotafuta kwenye ubora ni nini? Tunatafuta nguvu. Hebu sema nguvu. Kwenye dunia hii hauwezi kushinda mahali popote bila nguvu. Unahitaji nguvu ya kiuchumi, unahitaji nguvu ya kisiasa, unahitaji nguvu. Kila unachotaka kukifanya kwenye hii dunia, biashara, unahitaji nguvu. Hata kukaa kwenye ndoa unahitaji nguvu. Sio nguvu ya kupigana kwenye ndoa, nguvu ya akili. Hello. Tupungiane. Maana kuna watu wanasema hapa, sasa kumbe nikimpigaga ni sawa. Sio nguvu ya kupigana, nguvu ya akili. Kuna nguvu nyingine watu wanakaaga tu mezani wanaongea kwa ushawishi, kwa nguvu ya ushawishi, na anatoka, wala hahitaji kupigana na mtu. Hii dunia huwezi kupita. Hata sisi kwenye huduma hizi huwezi kutoboa, unahitaji nguvu. Unahitaji ufike mahali uombe tofauti na wengine wanavyoomba. Unahitaji ukae usome tofauti na wengine wanavyosoma. Biashara inahitaji nguvu. Kila unachotaka kufanya kwenye dunia hii unahitaji nini? Nguvu. Na hiyo nguvu inatokana na malimbuko. Limbuko linatengeneza nguvu. Kwa hiyo Jumapili ijayo unapokuja kutoa sadaka yako, unatengeneza msuli wa kusurvive kwenye dunia yenye upinzani mkubwa. Hello? Unauza sijui kamtumba, unauza nini, kile unachokiuza unahitaji nguvu ya kupata wateja, unahitaji nguvu ya kufanya vizuri. Kama unataka hiyo nguvu, lazima Mungu apokee limbuko, kilicho bora. Kazi yake ni kuachilia nguvu. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, Jumapili ijayo ukija hapa, Mungu aachilie nguvu kwako katika jina la Yesu. Unataka mwakani ugombee serikali za mitaa, toa sadaka, achilia nguvu. Si mwakani kuna uchaguzi wa serikali za mitaa eh? Na si kuna watu mnataka si ujumbe wa nini, si ujumbe wa nini, si mwenyekiti wa nini, si hizo. Wenzio wanatoaga sadaka, wenzio wanatoa kule, wewe njoo kwa Mungu aliye halisi. Hautapata tu nafasi, lakini utakuwa na nafasi ambayo itakuwa ni bora na utafanya vizuri kwenye ile nafasi.
Unajua kwa nini Wakristo, okay, I'm sorry to say this. Kwa nini Wakristo wengi tunapigwa kwenye nafasi za kisiasa? Watu wengi sana Wakristo wengi akishafika kwenye hizi nafasi za kisiasa anaondoka kuwa halisi, ana fake life, anazungumza tofauti na uhalisia ndani yake. Lakini wenzetu wakipata hizi nafasi wanakuwa real, anachokisema anamaanisha. Sisi tunaweza tukapigana majungu ofisini Wakristo mpaka tukaondoana, lakini wenzetu watalindana na kusaidiana. Huwezi kupata hiyo nafasi kwa staili hiyo. Mwangalie jirani yako, mwambie inatosha kwa leo, tuonane Jumapili ijayo. Wangapi wako tayari kwa ajili ya Jumapili ijayo? Simama kwa miguu yako, shika mkono jirani yako, simama naye kabisa kabisa, simama naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda umesogea, lakini Mungu ndiye anayetunza muda, sawa eh? Na tumshukuru Mungu hata kwa kutupa hii neema ya kujifunza vitu kama hivi. Ni sehemu chache watu wanajifunza hivi vitu. Sehemu nyingine tu sadaka ya mavuno mtu hata haelewi, anaelewa, anatoa hivyo hivyo. Na unajua unapokosea, kosa tu aliwi kwako, lakini hata anayekuchunga kiroho anakosa kwa sababu hajakufundisha. Sasa nyie mmefundishwa, madhabahu imejivua, kazi ni kwenu. Mmenielewa eh? Kwa hiyo Jumapili ijayo usisahau, tafuta kilicho bora. Kumbuka unakuja kupanda kwa machozi na utavuna kwa kelele za furaha. Lakini kumbuka unapokuja wiki ijayo unakuja kuweka mbegu yako, kuitunza mbegu yako shambani mwa Bwana. Lakini kumbuka usisahau unakuja kuchukua nini? Nguvu, power, strength to stand. Kwamba kwenye mji huu mimi nitakuwa mfanyabiashara mpaka Yesu atakaporudi au mpaka muda wangu wa kuishi utakapofika. Hakuna mtu wa kuning'oa kwenye huu mji. Kwa nini? Nguvu. Halo? Haya, nyosheni mikono yenu mkiwa mmeshikana namna hiyo, tuseme haya maneno kwa pamoja. Shikeni namna hii kwa pamoja. Shikeni namna hii kwa pamoja kabisa. Ni tendo la imani sana kwamba tunaunganisha nguvu kwa pamoja tuifanye kazi ya Mungu Jumapili ijayo. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha ya uhakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Kwa mara ya tatu rudia kwa sauti kabisa. Hakika, hakika wema na zitanifuata mimi, zitanifuata mimi. Mwambie nitakaa, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Tukiwa tumenyanyua mikono yetu tuseme maneno haya. Sema: Bwana Yesu, kwa umoja wetu, kwa makubaliano tumekubaliana, hatutakuwa wapumbavu, tutakuwa werevu, maana umetupa maarifa. Tusaidie e Bwana, yale uliyoyasema tuweze kuyatimiza. Tunaunganisha umoja wetu, ikiwa katikati yetu na mwenzetu Wa usharika huu ana udhaifu wowote katika uelewa, katika utoaji, e Mungu wa rehema, tunambeba kwenye udhaifu wake ili kwa pamoja tuifanye kazi yako katika nguvu yote uliyoikusudia tarehe 29 katikati yetu. Hataondoka yoyote, hata kufa yoyote, hata ugua yoyote, hatapata ajali yoyote, hataondoka yoyote kabla ya wakati wake, katika jina la Yesu. Asante e Mungu kwa umoja wetu, maana utatupokea, maana utatukubali, na sadaka zetu e Bwana utazikubali katika jina la Yesu. Tulia niombe kwa ajili yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mmoja wetu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kuliachilia kuwa mbegu. Endelea kusema nao, endelea kuzungumza kwenye mioyo yao kwa utukufu wa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Ni ujumbe.